Na kuomba hizo document unirudishie. Sina lengine la zaidi.
Kumbe unajua kuomba. Ulipokuwa ukiniambia kamata begi lako ondoka. Umesahau?
Kuna vita ambayo wewe unaanzisha lakini hutaweza kuvimaliza. Let me tell you.
Do you remember I told you it has just started?
Ushawahi jiuliza hii mali yote ambayo babako ako nayo imetokana na nini?
He does farming in large scale. Na he also does importing of goods, especially electronics.
And is that enough to make him a billionaire?
Kiupande wa utajiri, pesa na mali nyingi ni Antonio Junior. Antonio Junior.
Ukishapata hayo mapeni, si unaweza nisahau kweli?
Nani mwingine zaidi yako mama? Nani mwingine?
Najua mlichokifanya, na kwa hii nyumba wewe na mama nitawatingisha, nitawakosanisha na baba. Mimi ndo nitakairithi hapa kwa taarifa yenu.
Yule tukitaka kumzima tumpatie pesa.
Choices have consequences.
Maarifa must go! Maarifa must go! Maarifa must go! Maarifa must go!
Hello, Francis. Umeshindaje leo? Mi niko poa, nashukuru. Just having a cup of tea. Yeah. Now I have good news. Tulia, sikiza kwanza nikwambie, sikiza. The good news is, I was able to collect the remaining data. Plus, nimeweza kuongea na yule contractor ambaye aliweza kudhulumiwa na Governor Richard. Yeah, I did that. I told you. I always told you to trust me. Yeah, so with me here, I have all the data in my laptop. Na ningetaka niweze kuihand over kwa editor kusudi by kesho 7 p.m. iweze kuwa aired. Yeah, kabisa. I think hiyo ikiweza kuwa aired tutakuwa tumekamilisha kazi yetu. Now you should wait for the bombshell to drop, eh? Hii kama uta appreciate ni wewe, but I played my part. Let's see how it goes, eh? Aya, sawa sawa. Yeah. Okay, sawa sawa. Kuwa na jioni njema, tutazidi kuongea. Yeah. Okay, thank you. Oh, wow.
Oya, niambie umeniita hapa tuangaliane.
Ah, si kwa mpole wewe.
Upole wa nini? Niambie umenitia nini wanipotezea muda?
Sasa si nilikuwa nakwambia hivi. Pale kwa drawer yako tumekuwekea kwa kitu hapo.
Kakitu ndo nini? Semeni amount, kakitu ndo nini?
Si 10,000 wewe nawe story iishe.
Sasa 10,000 ni pesa kunitia hapa nyuma. 10,000 nyi kule kwa baba mlichukua elfu ngapi?
Ah, mama alikuwa amesema 10, mimi nimekuwekea 15.
Oya, nawe iwe 15.
Unaonaje?
Nikizikosa hizo pesa.
Ah, niko serious nawe. Wewe si unajua wewe ni dadangu wewe.
Mbona mnataka kuwasha moto wenye mwezi uzima?
Basi unajua wewe ni dadangu wewe, na acha maneno mengi nawe.
Sasa nimekuwa dadako, maana mnataka kunituliza, si ndio?
Ah, wewe ni sis, wewe ni sis.
Ole wenu nizikose. Nikizikosa, usiniite sis mimi, mpaka nizipate.
Ah, tuelewane tu.
Tutaelewana nikizipata, umenisikia?
Ni sawa, sawa.
Nikizipata tutaelewana, na nikizikosa nipate nimeniwekea pesa za kipuzi. Hii story bado namwambia baba, niko na nyinyi, sijawaacha.
Ni sawa.
Msione eti nawachekea pale kwa nyumba nimeacha nayo story. Bado niko na nyinyi hivi. Niliombea nitafanya nini? Nitawafanya nini? Sijasahau. Nikizikosa. Nikizikosa. Sasa naenda huko ndani, ninapati, natafuta pesa mimi. Msiniambie pesa za kipuzi, ninapati jioni.
Nimekuwekea.
Ah, ni sawa. Wewe niambie tu umeniwekea. Na mama ndo amekwambia uniweke 10.
Lakini ndio mama alinipatia hiyo 10 nikupatia, lakini mimi nikaweka hiyo 15.
Oh, kwa hivyo hii dili mliipanga kweli na mama. Sasa sikiza nikwambie.
Sasa
Nenda, umesema 15. Nikikosa hata moja, nione tu moja tu imepungua.
siko zote nawe.
Uena kwa nyumba kutaguka Vietnam, mimi nimeenda.
Wataingiliana.
Yes, Mr. Francis. How are you? Unajua unaongea na nani? Mr. Antonio. Yeah. Claire's father. I've got bad news. Claire hajaonekana tangu jana jioni. Yeah. Ehe, alafu wale watekaji nyara, mmoja amenipigia simu, tumeongea naye akaitisha fidia. Okay, sasa ili tuongee zaidi, wacha tukutane hapo Whispers Park. Yeah, kitu saa 5 hivi asubuhi. Okay, ni sawa. Unaweza kusave hiyo namba yangu in case kama nitachelewa kulingana na huo muda utanipigia tu. Ndio. Okay. Asante eh? Good day.
Namba kafikala kamare. Na kafikala kamare. Ni lazima mundanipa pesa za kwangu.
Pesa gani baba tena?
Mama, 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 mama. Munaenda kunisikira muda munimanya mwimwe. Ziko za pesa za kwangu. Mnavimanya. Uwe na nao. Wewe na watoto wako mnajua mahali pesa zangu za mishomoroni mahali ambazo zilienda. Na shida yako wewe ni kwamba wewe wakati mimi nazungumza maneno ambayo kwamba mimi nimepandisha, wewe unajifanya kama hata hujui kama nazungumza kitu gani. Angalia kazi vile anavyoshorora. Nataka mniambie pesa zangu zilienda wapi? Ulipanga hii njama wewe na watoto wako. Pesa zangu ziko wapi?
Pesa gani baba? Mira sijui unachongelea.
Ile nyumba yangu ya Mishomoroni, huyu Kanze huyu na mama yake walienda wakachukua hiyo kodi. Walienda kuchukua hiyo kodi bila hata kunielezea mimi. Nimeonyeshwa mpaka ile message waliotumia kuwatumia wale watu wapangaji wote wa Mishomoroni. Na ni kumaanisha ya kwamba kuna jambo fulani walinifanyia huyu Kanze na mama yake. Wakatumia simu yangu. Wakatumia simu yangu, wakaandika hizo message.
Mama jamani.
We.
Ah, tamna haya.
We.
We nini mlivifanya? Ah, mbona mwanivutavuta kama mkuvifanya? Ah.
Kile kitu ninachohitaji hapa nyinyi watu wawili, nahitaji pesa zangu. Wewe ulitengeneza mpango ukaenda paka Mishomoroni. Wewe uliandika message ukitumia simu yangu, na nilikwenda kuoneshwa kila kitu na wapangaji wangu wa Mishomoroni. Ninataka pesa zangu. Kanze, Kanze, unachezea mtu ambaye humjui ni nani. Niambie haraka pesa zangu ziko wapi? Angalia kazi. Wameona mtoto wako? Wajua huyu amechukua wewe. Na yote haya nishakwambia. Na si mara moja na si mara mbili kuhusiana na hao watoto wako. Tabia na mienendo yao itakuletea shida. Hata mwanzo mimi nauliza jamani, ndugu zanguni, wazee wenzangu kule mliko jamani. Hii hali ambayo napitia mimi hapa jamani, mzee Kombo, hapa nyumbani kwangu, ndiyo nyinyi wenzangu mwapitia.
Mpeni baba pesa zake.
Nimechukua retire, niko nyumbani, niko na mali yangu, napata tabu, napata dhiki, nateseka na vitu vyangu. Jamani, mbona napata shida mimi jamani?
Mpatieni baba pesa zake, msijifanye mwelewi. Mwavuruta vuruta midomo na mmemfanyia hivyo, mmechukua pesa zake.
We nawe.
Mpatieni we nawe nini?
Wewe nawe unawaambia kwamba warejeshe pesa zao. Wewe nawe haya mashaka yako umeyasahau. Mwanzo risiti yangu iko wapi?
Baba, sasa tumerudi tena kwa risiti.
Nataka risiti yangu mimi.
Si tumalize haya.
Mbona lakini mwanipatia shida hivi lakini nyinyi jamani? Haya ndio maisha mtanipatia mpaka lini? Mnataka kuniua? Ah, nauliza mnataka kuniua? Ilikuwa nilichukua retire nije nyumbani mje mnimalize. Oh. He. Sasa fanyeni hivi. Nimechokana na mambo yenu. Mwanzo fanyeni hivi. Tokeni hapa kwangu. Tokeni hapa kwangu. Nasema tokeni. Toka nje. Toka nje. Amsikii?
Baba, sasa tutaenda wapi?
Eh? Oh, hamjui kule pa kwenda, hamjui kule. Hamjui. Watu wazima kama nyinyi basi mnipatie tabu mimi. Mnipatie dhiki. Sina raha na niko nyumbani kwangu. Mwanzo wewe, mwanzo wewe ndio hapa kwamba sina haja na wewe. Wewe nakwambia sina haja na wewe kabisa. Toka kabisa kwenda. Nauze mama.
Ni kama ni hivyo nilivyokuelezea, kuitwa kwangu hapa ni kuhusu utekwaji nyara wa Claire. Ya, kwa sababu hawa watekaji nyara, kuna mmoja alinipigia simu akaitisha fidia, umeelewa?
Naam.
Na akaniambia alikuwa anataka pesa kiasi cha milioni 4.
4 million.
Ya. Sasa nilikuwa nataka tu pengine kukuuliza, pengine kuna kitu chochote pengine unajua labda kiliyosababisha mpaka huyu Claire kutekwa nyara pengine.
La hasha, Mr. Antonio. Claire ni mtu mwingine mtulivu sana kazini. Lakini sasa kuna investigative report yenye tulikuwa tumefanya kuhusiana na Governor Richard kuhusiana na ufujaji wa pesa kwa ile ofisi yake. So I think maybe inaweza kuwa sababu ya Claire kupotea.
Kwa hivyo ina maana hakuna mtu yoyote mwingine ambaye pengine huwa wana tofauti pengine na Claire.
Hakuna.
Kuna kabisa.
Maana unajua sababu kubwa ya kutaka kukuona wewe, kwa sababu wewe ulikuwa una ukaribu sana na Claire.
Naam. Very true.
Ndio maana nilikuwa nataka nijue kama pengine kuna mtu yoyote wako na tofauti zao na Claire, pengine ndio haya mambo yakatokea.
Hakuna. In fact imenishtua sana. Kwa sababu si mtu wa kuwa kwamba anaweza kuwa aongelelee mambo mabaya au nini wala nini.
Kwa hivyo hata kazini pia kuko sawa kabisa.
Kazini yako sawa kabisa.
Okay, sasa mimi nitaripoti polisi. Ushanielewa? Ndio tujue kama wataendelea vipi na uchunguzi wao, kwa sababu hili si jambo dogo, ni jambo kubwa sana.
Ni kweli. Na itabidi tuharakishe.
Sasa wacha mimi nitafuata utaratibu. Nitafuata utaratibu tuangalie kama tutapata usaidizi gani.
Naam.
Lakini kwa sasa ningeomba
Naam.
ukae kimya. Usijaribu kwenda kusambaza sambaza ama kuongea chochote. Yeah.
There's no problem. Okay. Wewe shughulika, alafu in case of anything wewe nipigie tu simu.
Okay. Thanks for coming.
Sawa sawa. No problem.
Sawa sawa. Okay. Nitakupigia simu nikujulishe kunaendelea vipi. Okay.
Oe. Nini bwana? Watakututania sio?
We ni nani?
Unauliza wewe ni nani?
Na kwa nini unaniteka mimi nyara?
Mimi nilikuwa nadhani nataka maji, kumbe unauliza maswali maswali tu.
Sina haja ya kunywa maji mimi. Nataka kujua kwa nini umeniteka nyara.
Hata mimi sijui. Mimi mfanya kutumwa tu.
Untumwa?
Ndio.
Untumwa na nani?
Bosi wangu.
Bosi wako? Bosi yupi huyo ambaye anakutuma wewe uniteke mimi nyara?
We, kelele wewe. Funga mdomo ama nikunoe meno yote mimi. Bali. Tunampiga piga kelele hapa. Kaa mzuri. Kaa mzuri. Kaa mzuri wewe. Mimi nitakubomoa. Utaleta nyodo zako hapa. Uko Swahilini hapa tuchokeana. Asitaki kusikia tena unitania hapa. Nitakung'oa meno mimi. Unasikia? Wewe. Subiri matokeo.
Wasi.
Sasa juu tumefukuzwa pale tutaenda wapi?
Hilo ndo la kubabaisha. Hata usijali kwa hilo. Natasha yuko. Natasha tulimpatia pesa. Na Natasha tutamtuma kwa babake ndiye akazungumze naye. Tupate kurudi pale. Na tukirudi pale, nataka hizo dadi dadi ziwe nyingi. Na mimi hani nitakuwa hani hani, akifanyaje ni hani, akija ni hani, mme wangu, mme wangu. Ah, yule mzee hana chake hapa kwangu. Umenisikia lakini? Na tukirudi pale basi tunyakue donge la kutosha, la kisawasawa.
Nakusikia.
Maanake hizi 90,000 hazitutoshi chochote. Na mimi nitamweka hapa.
Ni kweli. Akikohoa?
Ayayayayayayaya. Akiwa hani, wasemaje mme wangu? Na uone vile atakavyo. Ah, yule hasemi hapa kwangu, haruki.
Kwa sasa tukue kama nyasi sasa.
Si ndio?
Tufuate upepo.
Tena hakuna cha ukali tukifika pale, wale ujeuri tuache. Umenielewa lakini? Tuache ujeuri.
Nakuelewa.
Akikuita weitikia, dadi, mimi na mimi hani, mume wangu, tushamaliza na yeye. Umenisikia lakini? Nenda kamuite Natasha sasa hivi aje hapa tumwambie mambo yetu. Alafu ajue hii nyumba mimi imenichosha, nyumba mbaya kama nini. Hamna hata makochi, hamna hata TV. Stima pia haina.
Tunakaa mahali pabaya kweli.
Hebu nenda haraka usichelewe tukaje hapa. Fanya haraka, muje nyote sasa hivi. We nitamtengeza huyo mzee. Hey, atajua hajui. Kifika hapo hani, utakula nini? Utakwenda oga. Nikupigie shati pasi.
Hani wangu niambie, kumbe vile. Hey.
Ska.
Naam boss.
I hope kila kitu kimeenda sawa.
Kila kitu shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Nimetengeneza mambo shwari.
Sasa sikiza.
Naam.
Laptop umeipata?
Niko nayo.
Sasa hiyo laptop nataka uichome.
Nichome. Sawa.
Nataka upoteze ushahidi wote.
Sawa sawa.
Usionekane pale. Umeelewa?
Nakuelewa boss.
Halafu huyu tunamzungumzia hapa ni binti yangu.
Sawa boss.
Umeelewa lakini?
Nakuelewa boss.
Huyu ndiyo roho yangu huyu. Kwa hivyo usijaribu kabisa kumgusa.
Sawa boss.
Umeelewa?
Sawa boss.
Amekula?
Nilikuwa nimeweka lakini sijampatia akala.
Amekunywa maji?
Maji yako kila kitu.
Okay, sawa. Sasa nataka uhandle hii shughuli kwa makini sana.
Sawa boss.
Tena kwa makini sana.
Sawa.
Sitaki shida kabisa.
Sawa boss.
Nataka uwe na makini sana.
Sawa.
Umeelewa?
Nakuelewa boss.
Kuna mpango nafanya. Nataka nicheze deal ya hali ya juu sana. Mtu yoyote asiweze kuelewa nini kinaendelea. Wewe utanipigia simu kama kawaida vile wateka nyara wengine wanavyopiga simu.
Sawa.
Utaitisha fidia. Umeelewa?
Sawa boss.
Alafu mimi nitaenda nitaripoti hii kesi kwa polisi. Umeelewa?
Nakuelewa boss.
Alafu nitakupigia simu nikitumia bana kukujulisha kama upelelezi unaendelea, ikiwa tunakuja huko, ili uondoke pale mahali. Umenielewa?
Nakuelewa.
Utamchukua yule Claire, huyu binti yangu, utampeleka kwa ile warehouse yangu nyingine iliyo huko chini.
Aila kule chini. Sawa.
Umenielewa lakini?
Nakuelewa boss.
Sawa.
Sawa.
Lakini nataka kwa makini.
Sawa.
Ska.
Sawa.
Hii si fail.
Hapo nimekuahidi boss.
Hii si fail plan B, tafadhali.
Sawa.
Ska. Don't you dare mess with my daughter.
Naam boss. Sawa boss, nimekuelewa.
Vinginevyo mimi nitakuchinja. And I mean it.
Sawa boss.
Na wewe unajua hiyo.
Nimekuelewa. Nakufahamu vizuri boss.
Unaweza kupotea.
Sawa.
Shikamoo baba. Baba, sina kusalimia.
Ha?
Baba, najua na hasira na sisi. Lakini mimi naweza kuhakikishia mimi sikuwa pamoja nao kabisa, sikuwa pamoja nao. Na najua uniamini, lakini nitafanya juu chini nije nikuonyeshe kabisa wahusika wa hiyo story. Lakini mimi baba sikuwa kabisa. Na naomba pia hata unisamee na pia uwasamee baba. Turudi tu nyumbani tukue kama familia.
Niwasamee? Na pesa yangu imeibiwa. Pesa yangu haipo. Ya mwezi mzima. Wewe zungumza mengine hapo.
Mimi kilichonileta hapa baba ni msamaha tu. Naomba tu unisamee.
Nini? Nisamehe nani?
Naomba tu unisamee.
Nikusamehe wewe?
Najua sijakuwa mtoto mzuri lakini naomba tu unisamee. Msamaha wako tu ndio umenileta hapa baba. Msamaha wako tu. Naomba unisamee baba.
Sawa. Asante sana. Sasa fanya hivi. Kwa vile unahitaji msamaha kutoka kwangu, mimi kama baba yako, nimesikia. Nimesikia. Kitu cha kufanya ni hiki. Nenda ukaandike barua ya msamaha.
Baba jamani.
Si nikupeleka shule? Si usome. Sasa kuna tumaliza. Kama hujui kuandika barua ya msamaha, kaandike apology letter. Sawa?
Baba, bila hiyo barua huwezi nisamee.
Sisi tumemalizana.
Ni sawa baba.
Eh? Tumemalizana ba. Nenda kaandike hiyo barua.
Hehe, nikuulize, hiyo story ya mamilioni umekuwa ukiongea hizo siku zote, mpaka sasa hivi umefikia wapi?
Sasa mbona mama umekuja mkali? Shida ni nini?
Nimekuja mkali kitu gani? Nataka tuelewaneje wewe na kama hauna pesa?
Sasa mimi nilikwambia nipe muda mama. Mbona si mambo mazuri hataki haraka? Nipatie muda, pesa inakuja. Si mimi nilikwambia yule mzee mimi nitamfuata kivyovyote. Mali zile ni zangu. Mbona usiwe mvumilivu?
Nikupe muda kitu gani? Wewe mwenyewe jana nakwambia unitumie 1000 ya kwenda kusukwa. Naenda kusukwa na meno.
Sasa 1000 wakati hakuna mama nitaitoa wapi? Unataka nikaibe, nipigwe mawe, nitoe hizi?
Wewe unafikiria kuna wanaume wenye wana pesa wananifuata wewe?
Sasa ukiongea hivyo una maana gani yani?
Kama uwezani na mimi wachane na mimi, sawa?
Sio kwa siwezani na wewe, nilikwambia nipe muda. Sasa haraka ya nini? Wewe unachotaka ni mapenzi ama ni pesa?
Hey, hakuna mapenzi bila pesa.
Ama mnadanganya danganya vile visinema vya Nigeria, vya Ghana, eh? Mnaangalia angalia wale kina Van Vicker wakitoa na wewe ndo unataka unigizie mimi?
Visinema kitu gani? Mimi ndo Angela the Angel. Nafaa kutritiwa kama queen, eh?
Sasa niambie basi watakaje? Watakaje? Wataka niuze nyumba?
Nataka pesa mimi.
Nyumba yenyewe ndo hiyo. Wataka niuze? Kama ni pesa tutapata mama. Mimi nimedhani umekuja tupange mikakati, kumbe umekuja hapa kunikomoa. Sasa mambo gani?
Mikakati? Mikakati gani hiyo na wewe mwenyewe una pesa?
Sasa pesa si zitakuja mama, pesa zitakuja. Kwani mara ngapi mimi nikwambie pesa zitakuja?
Wewe ulisikia wapi mikakati ikifanyika bila pesa?
Kuwa mvumilivu basi, kuwa mvumilivu.
Ah, baki hapo na mikakati yako basi.
Angela, Angela, nisikilize basi Angela, nisikilize.
Ah ah, usiniite. Angela kitu gani? Ah, wewe tafuta pesa, ile siku utapata pesa utanitafuta wewe.
Mambo gani sasa mama? Sasa mimi nakwambia unisikilize.
Ah, achana na mimi.
Pesa zitakuja kwa wakati. Sasa mambo gani? Yaani tamaa ya pesa tu zitakuua hizo. Mimi nitapata pesa Angela, wacha kuendeshwa na pesa. Mapenzi ya pesa hayana maana Angela. Ah. Mambo gani lakini? Yaani umaskini unanifanya nakataliwa, mamangu anapata tabu, sipendwi tena, nimeachwa sababu ya pesa. E Mungu, tuhurumie sisi maskini. Kwa nini hatupata hivi? Kweli waliosema umaskini si kilema, kwangu mimi naona ni kilema. Angela! Angela!
It's like they knew we are coming.
How?
Sijui, lakini walikupigia wakiwa hapa, sababu GPS coordinates zinaonyesha kuwa walikuwa maeneo haya.
Oh shit!
Ndio maana wameacha hii simu hapa ku avoid tracking.
Lakini usihofu Mr. Antonio, tutawapata pamoja na msichana wako salama. Tuondoke.